Ndugu wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa ndugu Richard na niko hapa kuendelea kulileta neno la Mungu ambalo litatufaa katika maisha yetu, na tuombe. Nakushukuru Mungu wetu kwa kuwa Bwana umetupenda kupita upeo na kutupatia nafasi nyingine tena kuendelea kulisoma na kulileta neno lako kwa watoto wako. Wacha Bwana likae la baraka katika maisha yetu, na haya tuomba kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Basi wapendwa, tutasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango ule wa 6 na fungu lile la 56. Nitasoma: aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Ndugu wapendwa, maneno haya yalisemwa na Yesu mwenyewe alipokuwa akifundisha kule katika sinagogi katika mji mdogo wa Kapernaum. Mambo haya yalikuwa magumu na mazito ya wanafunzi wake kuweza kuyaelewa. Lakini mimi na wewe jioni hii ya leo ningependa tu kwa njia rahisi ama kwa kifupi tukaweze kuona matokeo ya kukaa ndani ya Yesu. Kukaa ndani ya Yesu ni kukaa katika pendo lake au kutimiza yale yaliyo mazuri na yanayofaa katika maisha yetu kama Wakristo. Kwa hivyo la kwanza, tokeo la kwanza la kukaa ndani ya Yesu, ya kwanza ni kuzaa matunda sana. Hilo tunalipata katika Wagalatia mlango wa 5 fungu la 22 hadi 23. Kunalo tunda la upendo, furaha, amani, uvumilivu, fadhili, uaminifu na upole. Yaani hayo hayatapungua kwako unapokaa ndani ya Yesu kikamilifu. Lingine ni maombi yetu hujibiwa. Hilo tunalipata kwa Yohana 15 fungu la 7 ya kwamba ombeni mtakalo nanyi mtatendewa. Kumbe tunapokaa ndani ya Yesu, tunapokaa ndani ya huyu Mungu, kumbe maombi yetu hujibiwa. Yote tunayotaka, makubwa kwa madogo, yaliyo sirini, yaliyo wazi, yote Mungu wetu hutujibu. La tatu, hatutakuwa watumwa wa dhambi tena, bali tunawekwa huru kutokana na dhambi. Kwa hivyo wapendwa, tunapokaa ndani ya Yesu, kumbe dhambi zinatuondokea na pia hatutatajwa katika matukio ya dhambi, ama fikra zetu kila wakati zitaendelea kuwaza yanayopendeza Mwenyezi Mungu. Lingine ndugu zangu ni kwamba upendo wetu na Kristo au uhusiano wetu na Mungu huongezeka. Tukichagua kumpenda na kulishika neno la Mungu, basi uhusiano wetu na Mungu wetu basi huongezeka mno. Kwa hivyo tunapofanya hivyo, upendo huo pia tunaendelea kuudhirisha kwa wenzetu na kanisa la Mungu linazidi kuongezeka. Lingine wapendwa, tunapewa ujasiri wa kuifikia siku ya mwisho. Atakapofunuliwa mwana wa Mungu, basi yafaa tuwe na ujasiri wala tusiweze kuaibika mbele zake. Kukaa ndani ya Yesu wapendwa, tunapewa ujasiri wa kulisema neno lake, wa kuomba na wengine, ujasiri hata wa kusimama katika zamu wakati uhitaji unapotokea kwa ajili ya huduma kuu ambayo Mungu ametuitia. Kwa hivyo wapendwa, tuendelee kukaa ndani ya Yesu, kulisema neno lako bila woga, kushiriki mkate wake kila wakati tunapoitwa, na kufanya yote yanayompendeza Mungu wetu, na baraka zake nyingi zitaendelea kuwa juu ya maisha yetu. Kwa hivyo wapendwa, tuendelee kutamani kukaa ndani ya Yesu, ndiposa tutakuwa wanafunzi wema na kubeba mzigo ambao ni mzito mno. Na tunapokaa ndani ya Yesu, basi mzigo huo hupungua na Mungu wetu hutupeleka pale anapopenda. Na hayo machache, wacha tuombe. Mungu wa mbinguni, tusaidie kuendelea kukaa ndani yako, kuendelea kuishi katika upendo wako na uwepo wako, maana ndivyo unavyotamani. Hivyo basi unapofanya hivyo, utaahidi kwamba tutazidi Bwana kuzaa zaidi na tutaendelea Bwana kusikia maombi yetu. Tutaendelea kutendea hayo tunapoendelea kukutumikia. Na tuomba kwa Yesu Kristo Bwana wetu.